Bwana, ni aje bro?
Poa sana.
Mambo shwari?
Fresh kabisa.
Bwana, umetokea kwenye hii event. Labda una nini cha kusema kuhusiana na hii event ya Darassa?
Kwanza nimefurahika kuwa mmoja ya watu ambao wamepata mwaliko wa kuja kuona video ambazo zimetayarishwa na msanii Darassa, director pamoja na producer ambao wameshiriki katika wimbo huo. Kiukweli nimepata surprise, I mean nimekutana na surprise kubwa. Nimefarijika na kufurahia kile ambacho nimeweza kukiona. Hongera kwa Darassa, hongera kwa Hanscana, hongera kwa Aba, hongera kwa watu wote ambao walikuwa nyuma katika hili swala ambalo limefanyika. Ni watu ambao huenda wamenipatia kitu ambacho kimeniongezea katika kazi zangu, nimejifunza. Sio rahisi na aidha sikuwahi kuwaza kama nitakuja siku moja mimi kuachia video tatu kwa mpigo, lakini funzo hili linaweza likawepo baadaye ukashangaa nimeachia video 4, video 2 au video 3. Pia ni kwa malengo yangu ambayo nitakuwa nayo na nimejifunza pia kupitia Darassa.
Okay. Mahusiano yako wewe na Darassa tofauti na muziki yakoje?
Sio watu ambao tunakutana sana na sio washikaji wa kusema tunazungumza, ni sio mnafiki, ni watu ambao tukikutana ndo tutazungumza hapo. Yani tutapiga story hapo tukikutana ya.
Okay. Labda hivi karibuni uliachia ngoma, tutegemee ngoma nyingine lini?
Mwezi huu inshallah.